Penati ya Yanga ilikuwa ni clear kwa sababu alikuwa ni center back yule amepiga mpira umekuja mkononi kwenye eneo la 18. Ni clear penalty ambayo haikuwa na maswali kwangu mimi, hasa kwa kuangalia pia namna ambavyo picha nimeitazama ile picha kwenye engo zote mbili. Ukiangalia engo ya nyuma inaonyesha vizuri, engo ya mbele pia inaonyesha vizuri sana. Kama kuna mtu atakuwa na hoja labda kwamba sio penalty, labda na yeye ni mtazamo wa mtu, hauwezi ukaukataa, lakini kwangu mimi ilikuwa ni clear penalty.
That is not a penalty. Huyu defender wakati anafanya clearance ya mpira hakuwa anaweka mkono ili azuie mpira, alikuwa kwenye movement ya kufanya nini? Kufanya uokozi wa mpira utoke mbali. Kwa hiyo lazima mikono yako icheze, huwezi ukazuia mpira huko hivi, labda uwe huna mikono yote miwili. Lakini kama una mikono miwili, mikono yako yote miwili inakusupport kwa ajili ya kufanya movement na kwa ajili ya kufanya kila kitu pale uwanjani. Na ndio maana watu wenu waangalie, wakati unanawa mpira ulikuwa kwenye position gani na mikono yako ilikuwa kwenye position gani? Mikono ya jamaa ilitoka kwenye natural position, lakini ni jambo la kawaida kwamba lazima mikono yako itoke kwenye natural position. Huwezi kuruka pia juu ukiwa hivi. Lazima utaruka juu
mikono ikiwa ina move.
Ina move. Sasa watu waangalie, je, mkono wako wakati mikono ina move uko kwenye position gani? Je, ule mpira umetoka wapi kwanza? Kwa hiyo kama mpira ulikuwa unapigwa cross ukazuia, yes, is a penalty. Mpira ulikuwa unapigwa cross unazuia kwa kichwa, unaweka hivi na mikono yako iko juu, yes, mkono mpira ukuja hapa, that is not a penalty. Umeshatoka kwenye kiungo chako cha kwanza, umekuja kwenye mkono wako. Kwa hiyo huwezi ukawa unapiga kichwa uokoe alafu huu mkono uweke hapa ili ni uzuie tena.
Una defend mwenyewe.
No. That is not a penalty. Kwa hiyo to me, hata wanaosema is a penalty wako sahihi kwa moja kwa mtazamo wake. Hatuwezi kufanana mitazamo, tunafanana, tunatakiwa tutofautiane takwimu. Tunatakiwa tufanane takwimu, tusifanane mitazamo, sio lazima. Lakini sheria iko wazi na bahati nzuri umetusaidia, umetusomea kwa Kiingereza vizuri kabisa na watu wanaelewa. Kwa hiyo mimi kwangu naamini haikustahili kuwa penalty, lakini kwa sababu ilitokea kuwa penalty, pia tuwezi tukasema kwamba Yanga ilibebwa. To me.
Labda tuisome sheria namba 12 inavyosema.
Okay, Ndiyo.
Mimi nitaisoma kwa Kiingereza, pameandikwa Kiingereza, alafu Juma utanisaidia kutafsiri neno moja baada ya lingine. Inasema hivi: the ball touches a player's hand, arm immediately from their own head, body, foot, or the head, body, foot of another player.
Ndio.
There will be no penalty if the ball touches a player's hand, arm, hand or arm immediately from their own head or body or foot or the other head or body or foot of another player. Sijui nimeeleweka?
Iko clear. Umeeleweka.
Eh? Hakutakuwa na penalty.
Ndio.
Kama
Kama
Kama nini, mpira utagusa mkono wa mchezaji immediately kutoka kwenye mwili wao wenyewe, mwili wake mwenyewe.
Mkono, Wake, ye mwenyewe. Na ame mention.
Hapo ambapo ni mguu, kichwa au mguu wa mchezaji mwingine.
Ndio.
Ndivyo ambavyo sheria inasema.
Mguu wake na mguu wa mchezaji mwingine.
Yes.
Kwa maana
Au sio na au.
Au.
Yeah.
Kwa maana ule mpira ulivyokuwa